Kiroho ni kuyaishi maisha matakatifu, ni kumsikiliza Roho Mtakatifu nini anachokisema, kwa sababu ndiye rafiki tuliyepewa anayetuongoza popote pale. Anakuambia huku, mbona Franco nakosea, rudi pita huku. Mbona mwenzio alikuambia pita hapa, mbona unapita huku, umekosea. Mbona Lichi dada yako alikuambia hiki, mbona unafanya hiki, huku umekosea. Ndio rafiki tuliyepewa, kwa sababu umeamua kuingia kwenye ile laini, basi fuata kile Mungu anachokisema, ishi vile Mungu anavyotaka, ili uone kwamba umekuwa kiroho, utaona matunda. Kutembea kwako tu watu watasema nimeona upepo mkali mpaka mwili wangu umesisimka. Yaani vile umepita tu, anaona kuna mwili umesisimka, kwa sababu hujapita mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kwako tu tayari kuna ishara imefanyika. Hizi sauti ukimhitaji Mungu akue ndani ya maisha yako, akae ndani ya maisha yako, sauti yako tu inakuwa ni radi, kwa sababu umemhitaji na kwa sababu unatii na kwa sababu unafuata kile Mungu alichokuagiza. Tutembee na Bwana ili tumuone, tumuishi Bwana ili tumuone, tukue katika roho na kweli, tuone Mungu anachokitenda. Sio kwamba mimi nimeokoka lakini mbona sioni? Ni wewe hujaamua kufuata kile Mungu anachokuelekeza, hujaamua kukua sawa sawa na Baba anavyotaka. Ukikua sawa sawa, utaona uzuri wa Mungu ulivyo, utaona matendo ya Mungu yalivyo. Chochote utakachotamani ukachotamka kinakuwa, kwa sababu ndani yako umeshakuwa. Ndani yako kuna Roho Mtakatifu, ndani yako kuna Mungu halisi. Haleluya! Na ndio maana nimeonyesha mfano kwamba baba nilivyokuwa ananisumbua, na mimi nikamwambia Bwana Yesu, si umeona? Basi tupambane. Ni mfano tu huo. Sasa aliyekuwa na anayemwelewa Yesu ni nani anayemwabudu? Aogopi wala ateteleki wala awi msumbufu. Aliyemjua Yesu ni nani kwenye maisha yake, yeye mwenyewe anatembea mwenyewe, yeye mwenyewe anamtafuta Mungu, yeye mwenyewe anamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikua hakuna mtu akukupelekesha, hakuna mtu akukusukuma, lakini wazazi tunatamani watoto wafike sehemu nzuri, na ndio maana Mungu ameachilia watumishi kwenye madhabahu ili waendelee kutuongoza, waendelee kusema na sisi, waendelee kusema na kila mmoja, ili watu wamjue. Kuna watu wengine mpaka washtuliwe na umeme, hiyo wanasema shoti, mpaka washtuliwe, anashtuka, anasema kumbe huku nimeshtuliwa. Wengine wapo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo isifikie hatua hiyo, umeshamjua Yesu ni nani na unajua hivi baba huyu niliyemchagua anataka kitu gani, basi ishi vile anavyotaka.